Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji bana, leo tumepata nafasi ya kupiga story na Doreen. Mambo vipi?
Poa, mambo, niko poa.
Mambo.
Hatari sana.
Zidi kuwa mrembo. Nipe siri ya urembo wako.
Hamna siri, ni kujipenda.
Kujipenda.
Hivyo tu.
Kwa mfano kwa siku unatumia kiasi gani? Yaani pesa ngapi unatumia ili mradi ukae sawa na asili yako ibaki pale pale?
Inategemea na matumizi ya siku, kwa sababu sio kila siku utatoka, sio kila siku utatumia hela. Nikiwa natoka labda naenda kwenye sherehe, kwenye event kama hivi ndo natumia hela kwa sababu ya usafiri na nguo, hivyo basi.
Kwa mfano ikitokea sasa kama hivi leo tumekutana kwenye birthday fulani hivi ina cost bei gani wewe kutoka umelook kama hivi ambavyo unaonekana siku hii ya leo?
100,000, 200,000.
Kwa maana leo hapa hakuna pesa nyingi iliyotumika.
Hapana.
Shilingi ngapi tumetumia kuanzia juu mpaka chini?
Kama 200,000.
Nywele
Nywele 100,000.
na nguo.
Nguo hii jinsi 50,000 pamoja na t-shirt.
Okay. Sawa. Bwana, sisi tunatamani kufahamu kitu kimoja. Tukitazama asili ya Doreen tumeweza kumfahamu akiwa kwenye pressure. Lakini end of the day baada ya kutoka October 22 hatukumuona. Tuanzie hapa. What happening? Kila mtu alikuwa akizungumza la kwake. Wengine walikuwa wanasema una mimba. Mimi mwenyewe nilikuwa nasema hilo. For real bwana, ulikuwa na kaunene fulani hivi, ulinenepa. Nikashangaa, nikasema hey, what happening here? Ilikuwaje?
Hapana, sikuwa na mimba. Kwa nini mimba jamani? Ni story tu nahisi mwenyewe alivyokuwa ameiweka kwamba kuna baadhi ya sehemu sitaonekana afu baadaye nitaonekana.
Kuna namna, kuna ukweli kabisa kwamba wewe na Chado mlikuwa mpo kwenye mahusiano.
Mahusiano gani?
Mahusiano wewe? Hamna Chado, mimi mwanangu sana. Alafu anaelewaga siri zake zote nazijua yani. Hawezi kunificha vingine.
Kamuulize wewe mwenyewe.
Lakini mahusiano yalikuwa.
Hapana.
Nongoneze.
Hamna.
Sikiliza, tusiweke mic. Tusiweke mic. Waambie sikilizeni mic isiweke. Tusiweke.
Sasa Chado ndio mahusiano yake.
Mahusiano yake gani?
Jamani.
Yapi au mahusiano yake?
Sijui, hajawahi kusema kama ana mahusiano labda. Basi tusubiri.
Kumbe Chado ana mahusiano yake.
Sijui, kwa sababu ni mtu mzima na mimi naona yuko kwenye umri ambao anaweza kaa na mahusiano.
Na unasema ana mahusiano yake na unayajua.
Nimesema kwa sababu ni mtu mzima na anaweza kuwa kwenye mahusiano.
Lakini uliwahi kuwa kwenye mahusiano naye?
Sijawahi.
Inatokea mara moja moja.
Mara moja moja
Inatokea mahusiano na Chado inatokea.
na nani?
Kuna namna kidogo shwa inatokea. Inatokea kama umeota kwenye ndoto alafu inapotea.
Hamna mahusiano ya mara moja moja. Mahusiano ni kipindi ambacho watu wawili mmeamua kuwa kwenye long lasting relationship. Kwa mimi sina mahusiano naye na sijawahi kuwa kwenye mahusiano naye.
Sawa. Mimi nataka niseme zile ambazo nilizisikia. Sio kwa ubaya, sitamani mgombane na baadhi ya watu, but I just want to make it clear. Kuna story huwaga nilipata nafasi ya kuletewa. Nikiletewaga huwaga siongei, lazima niwaulize wahusika before sijazungumza. Kuna ukweli kati ya wewe na Najma mlikuwa hamna maelewano mazuri
Kuhusu nini?
kuhusu Chado? Anasema Chado ndo alikuwa sababu. Na ilifikia hatua hadi wewe ukafukuzwa kambini, ukawa haupo kambini, na ndio maana hii ikapelekea hata wewe kushindwa kuingia kwenye Oktoba 22.
Nani alisema? Mbona kambini mimi nilikuwepo kuanzia pressure inapoanza mpaka inaisha.
Baada ya kuisha si ndio kuondoka?
Aliondoka kila mtu.
Baada ya hapo ndio ikashindikana tena.
No, hapana, hapana. Kwanza mimi nilienda nyumbani hicho kipindi. Ndio maana nilichelewa hata kuingia kwenye Oktoba kwa sababu nilikuwa na mambo ya kifamilia. Niliporudi tukaendelea tulipoishia.
Kwa maana sio kweli kwamba kulikuwa kuna tofauti kati yako na sema watu wa Mbeya, watu wabaya.
Kina na sina utofauti na mtu. Labda mtu ndio awe na utofauti na mimi.
Okay.
Sijai kugombana na mtu, labda mtu aanze kuwa na matatizo na mimi. Ila mimi sina shida.
Okay. Twiga, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Haya maneno ulipataka nafasi ya kuyasikia ya kuhusu wewe na Najma kuwa na utofauti na nini?
Yeah. Ndio nasikia kwako.
Ina maana wambea wangu waliyachukua tu wakayaleta, ila nyinyi wanafiki mnataka kunigombanisha na watu eh?
Ndio nayasikia kwako.
Ila wanafiki.
Hawa watu wanafiki sana.
Unahisi kwa nini walizungumza hivyo?
Sijajua wewe watu wataongea kitu kama hicho afu hawajawahi kukaa na mimi labda wakaona, au ni watu wa karibu waliokuambia hivyo. Yaani mtu ambaye anakuletea neno labda mtu wa karibu. Lakini mimi siamini kama mambo yapo. Nahisi ni maneno kwa sababu maneno yapo.
Yapo anaongea, kila mtu anaongea la kwake.
Yapo. Sasa hivi sisi wasanii kwa kila la kuongeleka.
Sometimes pia sio kila mtu awe rafiki, lazima awe rafiki yako. Unachagua mtu wa kuwa karibu yako wa kuongea naye.
Okay.
Ila sio kwamba unamchukia mtu au uko kwenye matatizo naye.
Hapo sasa nimeelewa ulichokiongea, kwa maana ulichagua marafiki, watu wakawa wanahisi kwamba wewe na Najma kuna kautofauti kati.
Yes, mimi na watu wangu, kila mtu ana vitu vyake. Kwa hiyo sio kila mtu lazima uende naye.
Vipi na kina Hadija, bado mpo karibu?
Naongea nao, nazungumza nao kila siku, na jana alikuwepo nyumbani.
What happened? Yes, sijamuona kabisa.
Sijajua sasa hapo. Na mimi naona
Kama tumepunguzwa.
story bado zinaendelea, unaweza ukashangaa kesho watu unawaona kwenye Oktoba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tusiconclude mapema maana story bado.
Na ulipata nafasi ya kuzungumza naye ukamuuliza vipi, mbona hatujakuona huko na huko?
Aliniambia na hivyo hivyo, story bado inaendelea, you never know huko mbele.
Tusiende mbali. Tukitazama Chado amepata mtoto juzi juzi tu hapa, but as wasanii wake hatujaona mtu yoyote kumpongeza.
Watu walimuishi bwana.
Wewe sijaona kwako.
Wewe una namba za watu wote za WhatsApp?
Aya, hey. Yani wewe namba yako sina, lakini sijaona watu wengine waliposti mpaka TikTok huko.
Namba yangu tu huna. Nilimuishi. Wengine tunamuishi mtu private, sio kila sehemu lazima tuposti. Wengine tuna utaratibu wa kuposti.
Okay. Sawa sawa.
Ila kumuishi tulimuishi.
Namnaga ule utaratibu wa kuweka public.
Hapana, sio kila kitu utaweka public. Mimi nilimuishi.
Sawa sawa. Tuende mbele turudi nyuma. Ikitokea kuna mtu anatamani kufanya kazi na Doreen, uko sawa, uko right kufanya nao kazi? Yaani hakuna kipingamizi kwa Chado?
Hapana, nahisi ni mazungumzo tu. Akitoa approval kufanya kazi hana shida.
Okay.
Nafanya kazi popote.
Okay. Hayo matatizo aliyokupelekaga nyumbani ni yale ya naniliu ya yale ya ndoa, ya ndoa.
Dada. Ndoa? Ndoa gani?
Ndoa yako.
Ndoa yangu? Mimi nilikuwa na mambo ya ndoa.
Nilisikia kuna mtu alipelekwaga kwenu kwenda kutambulishwa. Nilisikia hivyo.
Nani alikwambia? Ai, watu.
Wambea wanazusha maneno.
Hapana, mimi sina mtu ambaye amepewa nyumbani. Ningekuwa na pete jamani.
Lazima pete ingevaliwa.
Ningevalishwa. Sina bado, nipo nasikilizia wanaume ambao watakuwa real.
Kwa maana hiyo tukizungumza kweli Doreen yuko single. That is what you tell me. Tuwe
Nishawahi kusema hivyo. Siku nikiwa kwenye mahusiano nitaweka wazi.
mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi. That means mpaka sasa hivi uko single.
Nimeamua nitulie.
Mpaka sasa hivi uko single.
Niko single.
Kuna namna anatudanganya hapa. Hapa nyinyi mnaonaje? Mimi kila nikimtazama kwa jicho la tatu sielewi. Atuwe serious.
Kweli niko serious bwana. Sipo kwenye mahusiano na nikiwa kwenye mahusiano nitawaambia, siwafichi.
Kwa maana it's true how we
Huyu mbona shi kunioji, nikamwambia kabisa hicho kipindi nipo kwenye mahusiano, nipo kwenye huba. Ila kwa sasa hivi sipo.
huba vitu. Ilikuwaje? Kuna namna uliachika.
Nimesema kwa sababu unahisi labda wasanii kila interview wanasema wapo kwenye mahusiano.
Okay.
Mimi nipo tofauti, nikiwa kwenye mahusiano nasema.
Kuna namna uliachika. Mbaya hiyo, ulifumania au ulifumania? Hebu tuwe serious. Hey.
Na
Mambo yaliisha.
mambo yaliisha.
Yaliisha je?
Hivyo kama ilivyokuwa.
Unashangaa tu ghafla limeisha shwa.
Basi.
Alafu hamjui sababu.
Hamna sababu. Kila mtu anaendelea na ratiba zake ndio inaisha hivyo.
Na mnaongea kwenye simu, mnapigiana.
Kwani kuachana na mtu ndo nini?
Kazi mnafanya pamoja, ndio. Kuachana na mtu sio sababu ya wewe kuacha kufanya naye kazi.
Kazi gani? Kazi gani?
Si labda ikitokea kuna kazi, eh?
Sijadate na mtu ambaye nafanya naye kazi. Kwa hiyo ukisema kazi unafanya naye pamoja unamaanisha kwamba
Yaani haujawahi kuwa kwenye mahusiano na mtu yoyote ambaye unafanya naye kazi. Hiyo ni nzuri.
hapana. Nzuri.
Hongera. Sawa, kuna kitu kimoja ambacho natamani uweke clear kwa watu wengi sana waelewe. Watu wanasema ukiwa mtoto wa kike ukiingia kwenye industry kuna namna lazima upite na bosi. Hebu hii iweke sawa, maana rumors zilikuwa nyingi on your side pia. Mimi nimepokea hizo rumors nyingi sana. Doreen anatembea na bosi wake, Doreen anatembea na Chado, anatembea na Chado, anatembea na Chado, just because tu ule ukaribu ambao ulikuwepo. Let us make it clear.
Okay, ngoja niweke sawa. Kudate na mtu sio shida. Inategemea upo kwenye cycle gani. Kuna watu wachungaji wana date na waumini, watu wa mahospitalini wana date, nesi ana date na dokta.
Yaani it depend na wewe upo karibu na mtu gani. Hiyo sio shida. Ila mna mipaka kwenye kazi. Wakati wa kazi mnafanya kazi, hamvuki mipaka ya kazi. Yaani hiyo iko sawa. Kwa hata mimi kudate na mtu ambaye nitakuwa naye kwenye kazi, that is not an issue, lakini tu sio vitu vyangu.
Okay.
Ila ikitokea labda kuna mtu kwa nitafanya naye kazi na nikampenda kwa mapenzi yangu, sio shida. Mimi sioni kama hilo lina tatizo.
Nataka nikuulize kitu pia hapo hapo. Ikitokea bosi wako anakuhitaji kwenye
Bosi wangu ananihitaji kwenye mahusiano. Jamani, sina mahusiano yake.
ikitokea sasa ameachwa.
Kwa sasa hivi
Ameachika bwana. Usiniseme ndugu yangu, maana najua nikitoa hii interview utalisema sana Chado.
hapana. I will say yes, haiwezi.
Okay. Sawa.
Nimeelezea tu nikasema sio mbaya mtu akidate na mtu kwenye mahusiano, kwenye sehemu ya kazi, yes. Lakini kwa mimi kwa sasa hapana.
Lakini wanasema hiyo inaleta shida hiyo baadaye.
Inaweza ikaleta shida, lakini kuna watu wengi wanafanya kazi pamoja na wana date na hakuna shida. Kwa hiyo itategemeana na nyinyi wenyewe ambao mna date kwenye mahusiano. Mipango yenu ya kazi, mna uhusianishaje kazi na mahusiano yenu? Mkihusianisha kazi na mahusiano lazima shida hiyo.
Lazima iwe shida.
Lakini kuna watu wengine wana survive. Nandy na Billnass wanafanya kazi, wanafanya muziki. Wanagombana gombana, mshaona trending huko? Hamna.
Angalia Diamond na Zuchu.
Ndio zinatokea kwa sababu wanaume.
Ndio hapo useme vizuri. Unaona Diamond na Zuchu, mtu na bosi wake yule.
Lakini sio wote, lakini sio wote.
Drama ni nyingi kila siku. Leo wameachana, kesho wamerudiana, kesho kutwa talaka.
Lakini sio wote, mapenzi ni popote. Kwa mimi sina usemi kuhusu hilo swala, kwa sababu na mimi naweza nikaja huko siku nyingine nikadate na mtu ukasema Dori alisemaga hapo.
Okay.
Kwa let me keep
Your mouth shut. Sawa. Tuzungumzie hili pia, kuigiza kama msela. It wasn't hard to your time.
Hey, it was so tough kwa kweli. Ilikuwa ngumu kwa sababu I didn't even get an experience ya kuigiza kama msela au kukaa kwenye hayo mazingira.
Ilikuwaje? Kufanya hivyo.
Unajua bora wewe umetoka kwenye experience ya na kaka zangu, mimi sina kaka, na madada tu. Alafu sijatokea kwenye maisha ya uswahilini sana. Kwa hata kutamka maneno ya kiuni ilikuwa ngumu.
Ulikuwa hujui. Okay.
Vuta navuta, tunafanya tunarudia rehearsal mpaka nachoka.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu, lakini baadaye baada ya kwenda mara moja, mara mbili, mara tatu nikaweza.
Okay. Ilikuwaje kwa wazazi kukuona kwa mara ya kwanza unaigiza unavuta sigara?
Mimi wazazi wangu jamani hawajawahi kuleta shida.
Okay.
Labda upande wa ndugu huko, lakini baba mama wanani appreciate ninachofanya na namshukuru Mungu kwa hilo kwa kweli. Maana wangekuwa wameleta shida kwenye hiyo issue na hisi nisingekuwa nafanya kazi vizuri. Yes. Kwa hiyo waliona tu ni kama kazi basi.
Tumalize na hili. Unawaambiaje mashabiki zako?
Mimi nawapenda sana, wasichoke kunifuatilia. Mwigizaji wao wa kizazi hiki.
Kizazi cha millennium.
Millennium na Gen.
Au sio jezi?
Yes. So wasichoke jamani. Mi nipo sana na kazi ndo zimeanza hivyo.
Okay. Sawa sawa. Sawa, mimi niseme asante sana.
Asante pia.